Inasababisha, anasema madhabahu ya kitovu, madhabahu ya kitovu ni madhabahu inayokamata familia katika vifungo vya aina moja. Narudia tena, anasema madhabahu ya kitovu ni madhabahu inayokamata familia katika vifungo au kifungo cha aina moja, inakamata watoto. Ndio maana unaweza ukashangaa baba ana ugonjwa tofauti na watoto wake. Kuna kitu unaelewa? Yaani wajukuu wana ugonjwa wao au wana roho zao, alafu na baba zao au mama zao wana roho zao. Mungu wetu atusaidie. Lakini pia akasema pia madhabahu ya kitovu ni madhabahu inayoshikilia watoto kwa njia ya vitovu. Inashikilia watoto ambaye mtoto naweza nikakuita ni wewe au mtoto wako, si ndivyo? Kila mmoja alitoka kwenye hatua ya utoto. Mungu wetu atusaidie. Lakini pia tuziangalie hizi dalili za watu ambao wamekamatwa na madhabahu ya kitovu. Tutaenda haraka tu, utanielewa. Utanielewa vizuri tu. Hizi dalili zinapokuwa kwako, ujue kwamba umeunganishwa na hii madhabahu. Sasa nirudi hapa kabla sijaingia kwenye hizi dalili. Madhabahu ya kitovu, inawezekana ukawa unajiuliza maswali. Nikuulize swali moja tu la ufahamu. Unafahamu kitovu chako kilipo? Unajua? Unafahamu nywele zako za kwanza zilipo? Unafahamu kucha zako za kwanza zilipo? Ina maana anajua mzazi, si ndivyo? Na lazima kuna mahali zilikuwa zinawekwa. Na mpaka sasa tunavyoongea, kuna baadhi ya familia ambao ukijifungua mtoto wako wewe mama, usipopeleka kitovu kwa mama mkwe, unaweza hata ukafukuzwa kwenye hiyo familia.